Ila kwa kweli kwenye hii maisha kuna milima na mabonde. Mtu anapitia kipindi ambapo ako chini, kipindi kingine ambapo apo juu. Yaani mambo imemwendea vizuri. Umeanzia ambapo ulikuwa na shida fulani unapitia, alafu imefika mahali ambapo at least unaweza pata kitu ambacho ulikuwa unahitaji kwa maisha yako. Japo si kingi, lakini unaweza jikimu kimaisha bila kutegemea mtu yeyote. Na utapata kati ya vipindi hivi viwili, wakati ulipokuwa unateseka pale nyuma, haukuwa unapata mtu wa kukushika mkono au kukupea mawaidha, hata si pesa, si chakula, hata mawaidha vile utaendelea, vile utaishi, ndo angalau uweze kufika mahali unanuia kufika. Huo wakati haupati mtu yeyote, unang'ang'ana peke yako. Kwa mfano ukiwa kama pale chuoni, unang'ang'ana peke yako, kulala njaa, kupiga vibarua, bado wewe ndo wasoma, lakini haukupata mtu wa kukushika mkono. Lakini kuna baadhi ya wale ambao waliweza kufanikiwa kupata mtu wa kuwashika mkono na maisha yao ikaendelea hivyo hivyo na wakafika mahali walipo. Lakini pia utapata wale wengine ambao hawakupata mtu wa kuwashika mkono wakati walipokuwa wanapitia changamoto. Ikifika wakati ambapo wameweza kupiga vibarua, wamemaliza shule pale, wamepata kazi, wanaweza jikimu kimaisha na wanaweza jikimu kimaisha, wamepata kazi kwa mfano. Hapo ndio huwa wanapata watu ambao wameingia kwa maisha yao, watu ambao wanako pale kuwapa tuseme kama mawaidha, watu ambao wanataka sasa wakue kwa ukaribu, wakue marafiki, watu ambao walikuwa wanakuona kipindi kile ukiteseka, lakini hakuna mtu aliyetaka kuhusishwa na wewe, sababu hiyo time ulikuwa unakaa kama mzigo kwa wengine. Lakini Mungu imefika mahali amekubariki, umepata kile kitu ulikuwa unataka na unaendelea vizuri na maisha yako. Hao watu wanapojileta maishani mwako na kuomba jichunge, sababu wale si marafiki. Wamekuja kwako sababu ya jina lako nimebadilika. Kitambo ulikuwa una kitu, saizi umekuwa mwalimu, umekuwa daktari, umekuwa karani. Saizi kila mtu anataka kuhusishwa na wewe, lakini wakati ulipokuwa unateseka, wao ndo walikuwa wanakusema vile huwezi jisaidia, wale familia yao haijisaidii, wale ni wa kuvuta bangi, wale ni wa kunywa pombe. Lakini saizi unapofika mahali ambapo wanafeel huyu mtu ana maana sana kwa jamii, sasa kila mtu anataka kujileta kwako. Hao ni wale watu ambao haufai kuweka kwenye maisha yako, maanake wale si marafiki. Wale ni watu ambao wako pale sababu wanajua watafaidika kwa njia moja au nyingine kutokana na ile nafasi yako ulionayo kwenye jamii. Na ndio maana nasema wale watu ndio wa kutoa kwa maisha yako na uconcentrate na watu wale ambao mnasaidiana nao maishani, watu waliosimama nawe wakati ulikuwa unapitia kipindi chile kigumu.